Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Wajibu wetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kujuza wewe ili upate kuenjoy kabisa. Yes, katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kudondoshea mezani, sio nyingine tena ni story ya Diamond Platnumz pamoja na Darasa ambao wanahitaji kufanya kolabo kubwa, na kolabo hiyo ilikuwa inaenda kufanyika katika siku hii ya leo. Kolabo hiyo ya Darasa pamoja na Diamond Platnumz, Simba huyo msanii ambaye anatikisa sana game la muziki. Leo Februari tarehe 22 ndio siku iliyopangwa kutoka kolabo ya Star Darasa pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo lakini kwa bahati mbaya tu imeahirishwa mpaka pale itakapotangazwa tarehe mpya tena. Vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa Darasa ametoa taarifa hiyo huku akiwaomba radhi mashabiki wote ambao ni mashabiki zake kwa hiki ambacho kimetokea. So katika siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024 ndio siku ilikuwa rasmi kabisa kwa upande wa Darasa pamoja na Diamond Platnumz, ambapo walihitaji kutoa collab kabisa ya nyimbo mpya kabisa ambayo walikubaliana kwamba watatoa. So wameweza kuomba radhi kabisa kwa hicho ambacho kimeweza kutokea. Kuna misunderstanding ambazo huwa zinatokea hapa na pale, huwezi ukazuia misunderstanding zisitokee, huwa zinatokea tu, yani dharura zinatokea tu. So imeshindikana, nyimbo hii hawatatoa tena mpaka pale itakapopangwa tarehe nyingine mpya, ndio watatoa ngoma kabisa nyingine mpya, maana sasa mambo yameingiliana hivyo, ratiba zao zimebana, so wameona waweze kusogeza mbele, na tarehe hiyo ikishafika, basi watatangaza rasmi kwamba tayari ngoma mpya kabisa inatoka, ngoma ambayo tunaenda kuitoa Darasa pamoja na Diamond. Ukiangalia wasanii hao ni wasanii ambao wana brand kubwa wote kwenye game la muziki, wako vizuri, hawajawahi kuchuja. Ni wasanii ambao wanafuatiliwa sana kwenye game la muziki kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wanao. Ukimzungumzia Diamond, ukamzungumzia Darasa, ni wasanii ambao wana vitu vikubwa sana kwenye upande wa game la muziki. So Watanzania wengi watarajia kuona kolabo kubwa kabisa la kibabe, yani Diamond pamoja na Darasa, kuwa bonge la kolabo kubwa kabisa ambalo litaweza kufanya mashabiki waendelee kuenjoy. So mashabiki wa Darasa, so mashabiki wa Diamond, wote wataenjoy kutokana na kitu ambacho wataenda kukifanya, ni collaboration ya nyimbo ambayo wanaenda kuifanya Darasa pamoja na Diamond Platnumz. Diamond ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Diamond ni msanii ambaye amebeba brand kubwa. Hata kama wewe ni msanii ambaye hujawahi kuvuma, nyota yako ni ya kawaida, yani ipo ipo, tukishafanya na Mondi tu tayari nyota yako ndio ushaisafisha, inang'aa kinoma noma yani. Na hii ni kutokana na msanii huyu Diamond ana nyota kinoma, yani kila mtu yote ambaye anaimba naye lazima ahit afike mbali kutokana na kipaji alivyo, kutokana na talent ambayo anayo, kutokana na nyota kubwa ambayo anayo Diamond. Kikweli huwafanya hata wasanii ambao hawajulikani wakishaimba tu, wakishafanya collab wanavuma, wanakuwa mastaa wakubwa sana kutokana na brand kubwa ambayo Diamond anayo, lakini pia nyota kubwa kabisa, nyota ambayo anayo ni nyota ambayo ni kubwa kinoma noma, ambayo inawafanya watu wengi wanavuma kwenye mziki na wanakuwa mastaa wakubwa kabisa. So hatimaye imegairishwa nyimbo hiyo ya collab na Diamond pamoja na Darasa mpaka pale watakapotangaza rasmi tena upya kwamba wanaenda kutoa collab hilo. Lakini mashabiki walikuwa wanasubiria kwa hamu sana waweze kuona ni kipi ambacho Diamond ataenda kukifanya pamoja na Darasa, lakini mambo yameingiliana, hatimaye siku zimesogezwa mbele, na watakapokuwa tayari watatangaza rasmi siku ambayo wataenda kufanya collab hili kabisa, collab la kibabe ambalo wanaenda kulifanya wasanii hawa wawili ambao wana brand kubwa kwenye game la muziki, wasanii wa kitambo. Kwa hiyo mashabiki wa Darasa, mashabiki wa Diamond, endeleeni kukaa mkao wa kura. Ipo siku itatangazwa rasmi ambao wataenda kutoa collab kabisa hili ambalo lilikuwa linasubiriwa sana na walio wengi. Mpaka sasa hivi wanaendelea kufanya mambo mengine ambayo misunderstandings zimejitokeza, lakini ndio hivyo wanazidi kujiandaa ili waweze kuja na ngoma kali kabisa hiyo ambayo wanaenda kufanya collab. Wewe una maoni gani? Unadhani itakuwa ni ngoma gani unavyohisi ngoma hii ya Diamond pamoja na Darasa? Unadhani itakuja kuwa ngoma ya aina gani? Tuma comment zako hapo, tuma maoni yako hapo na sisi tutapitia, lakini kumbusha kama huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba. Shukrani.